Uko kwa noma, sisemi uko kwa noma, uko kwa noma.
Hmm?
Uko kwa gori sana.
Tuseme tu ukweli.
Ulikuwa unataka kutuua, sijui nini, it's like wewe ni wa Illuminati.
Kama nitapatikana na makosa, Mungu yupo, si hapo sitasema kitu. Bwana Fresh, mambo vipi? Mimi najulikana kama Brighton the PL na leo nimekuja kutembelea beshte yangu anayejulikana kama Moha. Kwa wale ambao wanafuatilia hiyo story yake Moha, I think umepata kujua ya kwamba ni mambo yapi ambayo yanaendelea kutendeka pale moja kwa moja, na leo nimekuja tujue kama anaendelea fiti ama kuna vile bado haendelei poa. Ni aje bro?
Poa poa sana.
Uko fiti?
Uko poa.
Unaendeleaje tangu ile siku?
Endelea poa. I'm doing good.
Hebu niambie unaendeleaje mwili unaendelea kuheal?
Yeah, kichwa inaendelea kuheal, kichwa imeanza kutoka damu. Yeah, I'm doing good.
Kichwa yako hapo penye umeumia kuna vile unatoka usaha ama uko fiti?
Nasikia tu. Imeacha kutoka usaha, nasikia tu inaendelea poa.
So like tuseme sasa hivi uko fiti.
Yeah, mi siwezi sema niko fiti, lakini naendelea tu poa.
Gaudi anaendeleaje bro?
Gaudi hatujaongea, nimeongea na sister yake, akaniambia tumeongea naye na simu usiku, akaniambia nisijaribu kupigia Gaudi ama kufanya ama kumtembelea kidogo.
Mliongea naye na sister yake lini?
Cause in fact walinithreaten vibaya sana, wakaniambia wataniua nikijaribu kumkaribia, nikijaribu kuongea naye. Nitoke, niachane na Gaudi, maisha ya Gaudi kabisa kabisa. Yeah, hivyo ndo waliniambia.
Like huyu ni Fei mwenye anakuambia hivyo ama ni sister yake mgani bro?
Ni Fei alikuwa ananiambia hivyo. Na mamake bado. So mi nilidecide tu kuachana na Gaudi, aendelee na maisha yake kivyake, mi niendelee na yangu kivyangu. Because amenikosti sana kwa maisha yangu. Sikuwa nadhani nitaifika hapa hivi eti juu tu ya mapenzi peke yake. So amenikosti sana, mi nasikia tu.
So do you think unaweza move on na vile ulisema kuna blood covenant mlitengeneza?
Yeah, unajua nilipewa advice. Si eti si kitu haiwezi tolewa kwa hii life. Bado vitu zote zi hutolewa kwa hii life. So nilipewa advice. So I can, yeah, naweza continue with my personal life.
Okay, hiyo ni sawa. So kuna mattress pale nilikuletea, umeicheki?
Nimeiona, asanti sana, nimeappreciate sana.
Hiyo itakuwa inakusaidia.
Itakuwa itanisaidia sana. Yeah, na iko fine.
Hata kama ni ile ndogo utatumia for the meantime.
Hata kama ni ile dogo nitaitumia. Yeah, asante.
Mambo yakiwa fresh si.
Nitanini sana.
Lakini sasa kitu imebaki ni bed eh?
Unajua sasa inaendelea na kucatch up. Ni bed tu imebaki, lakini unajua naendelea na kucatch up, so.
Ile gasi ya beshte yako bado ipo ama unatumia stove?
Na appreciate sana. Si alileta shida sijui akasema nini nini nini, so nikampea gas.
So unatumia stove?
Natumia tu stove.
Okay.
Lakini naendelea poa.
Ama utakuwa tu fiti.
Naendelea poa.
Like kwa sasa unaenda haja ama bado lazima ubebe?
Natembea tu lakini so though sisimami, najitembeza tu na chini na chini hadi nafika kwa nini.
Hii kitu inakusaidia?
Inanisaidia sana kusimama. Unajua siwezi kaa nikiwa nimelala the whole day. So lazima nisimame. Pia niko na shida ya mgongo, so natembea.
Unasikia mgongo vibaya?
Nasikia mgongo vibaya, so lazima nitembee na chini na chini hadi nifike kwa choo. Lakini I'm doing good.
Ukijaribu kusimama ndo unasikia vibaya sana.
Sasa nikisema lazima nisapotiwe na kitu ama na mtu ndo nisimame, niende like 3 steps ndo nikae. Wao hukuja wanifanyie mazoezi, tunaenda hadi huko hivyo. Though siwezi teremka stairs, wananirudisha tena, wananieka.
Maisha ngumu lakini yataisha tu bro.
Maisha ngumu sana. Yeah, so
Mamako uliniambia alikuwa akuja, alikuja?
mamangu alikuja.
Uliniambia alikuwa anataka kuniona.
Alikuwa anataka kukuona.
So alikuwa anataka kuniambia jambo gani bro? Najua mzazi akianza kuingilia hiyo story naanza kuogopa.
Though uliogopa, lakini mamangu hakuanga na hizo mbaya mbaya sana. So mngeongea tu msikizane. Mngeongea msikizane.
So kwa sasa ako wapi?
Mama alirudi.
Amerudi leo?
Amerudi leo.
Ah, si ungeniambia manze, naweza fikiria niko rude.
Amerudi ni leo. Amerudi leo asubuhi.
Alisema atakuja lini?
Mom anarudi tu soon juu. Wajua ni kesi, sijui alikuwa anasema sijui ni kesi ya kufunguliwa sijui nini.
Kesi tena bro. Like anadai kunifungulia kesi ama akina Gaudi?
So mi hatukuongea kufika hapo, lakini alisema hii ni police, alisema ni police case.
Police case tena bro, like anaweza leta noma.
Unaona aje bro, ni advice tu kama ndugu yako bro. Like unajua mimi sikuwa na noma, si nilikuwa na sanitize tu kawaida vile nafanya watu wengine pale.
Ilikuwa tu sanitizing kawaida lakini yeah, alisema tu for real uko kwa noma, sisema uko kwa noma, uko kwa noma. Uko kwa gori sana.
Niko kwa ngori sasa hivi.
Uko kwa gori sana. In fact kuna CID wanakutafuta for real.
Bro, wallahi kwa serious bro, like for real.
Kuna ma CID wanakutafuta so.
So like sasa hivi vile niko hapa sasa hivi.
Sasa uko secure. Juu hakuna mtu alikuwa anajua unakuja, ni mimi tu.
Sasa unajua siwezi kuja hapa next time juu naona unaweza niseti bro.
Si rahisi.
Juu mi wallahi sikuwa nimekosea, si unajua nilikuwa na sanitize tu.
Lakini mi niliwaambia tu, si mimi hadi mkisanitize niliwaambia. Kuna kitu nilikuambianga ukisanitize hiyo siku. Hakuna mtu ataenda 2 years, ujua anafanya aje na expect ukuwe loyal. Hakuna for real hadi wewe.
Wallahi bro, umenishtua manze. Like
So kuna mama alisema hiyo ni kesi ya kufuatilia and ataenda home aka like 2 days and then he'll be back. Juu hadi hakuwa amejipanga akitoka home kihela yako anadoso, alienda kujipanga ndo akuje aendelee na case, tuanze case.
So nikuulize like wewe ukijaribu kuangalia mimi nilikuwa nimekosa nini bro?
Sasa hiyo kujirusha, sijui anasema sijui ulinirusha, sijui nini, Mungu ulinipush, sijui ulikuwa unataka kutuua, sijui nini, it's like wewe ni wa Illuminati.
Nilikupush bro, tuseme tu ukweli. Akasema mimi ni Illuminati.
Akasema wewe ni Illuminati, ulikuwa unajaribu kuniua, sijui utoe sacrifice, nitoe sacrifice, utotoe sacrifice.
Like wewe na Gaudi.
Yes, sisi sana Gaudi.
Bro, tuseme tu ukweli. Ila siku ambayo si wewe mwenyewe ndio ulikuwa unataka kujimaliza, tuseme tu ukweli.
Yeah, ni mimi although, ni mimi though kuna vitu zilikuwa zinanipush.
Lakini sasa si utanitetea like hapo penye nasema kuna kitu nilikuwa nakupush. So najaribu kusema ni mimi nili.
Yeah, kuna kitu ilikuwa inanipush. Au kunipush, sisi tulikuwa tunaongea tu kama nini vizuri.
So ninajiletea shida. So nisiwahi kuja hapa tena kukutembelea nione vile una progress.
Zii, tembea, tembea ifanta hakuna shida.
Lakini sasa umesema kuna ma CID.
Just so mama aliniambia nikikuona nipige simu.
Guy,
Nipige, nipige.
like upige sasa nini ifanye nishikwe ama?
Nimpigie za simu nini.
We, mi nitakuja siku atakuja ndo asione niko rude maybe. No, kwa kitu ambacho sijafanya, mi lazima nikuje nitokee. Unajua Kenya ni ndogo manze, huwezi jaribu kutoroka like umeenda kujificha mahali, unaelewa?
Ni kweli.
Mi nataka nionekane like I'm so genuine, like sijaikosea mtu.
Ni kweli.
Nikuje ile siku kama ni kufika kotini pale, mi naweza jieleza, nieleze kila kitu. Na kama nitapatikana na makosa, Mungu yupo, si hapo sitasema kitu.
Ni kweli. Ni kweli. Acha tuifanye tu ikuwe tu hivyo basi.
Ulimwambia nilikuletea mattress?
Yeah, nilimwambia uliniahidi mattress, sijui kama utaniletea.
Ama ni
Lakini akasema tu ni poa, haina shida.
Akasemaje? Ama amekasirika juu.
Yeah, akaniletea nini, akaniletea duvet. Kuna bado nini, kuna anaitangwa aje mfano wako wa YouTube anaitwa Jerry.
Pia amekuletea duvet?
Aliniletea bado duvet, alinitumanishia duvet. Kuna mwingine amenitumanishia vyombo. Yeah, I'm doing good.
So like sahi kila kitu na
Ina run tu, ina run tu. Kitu sina tu ni do ya chakula na bed.
so kitu umekosa ni na bed hizo tu. Ah bro, sijali, mambo yatakuwa fresh. Si ulisema kuna wengine wale ambao wamekusukumia ka kitu.
Nitapata. Yeah.
So sijali.
Kweli.
Hata mimi nikipata hela lazima nitakushughulikia bro. Like unajua siwezi tulia tu hivi nikiona kama uko kwa ngori, alafu ninyamaze.
Kweli.
We, lakini umeniogopesha wazee kama mamaka amesema,
Itakuwa poa. Si mimi najua itajipa, itakuwa fine.
lakini design amesema like nikionekana pige simu. So like hiyo ndo inaweza leta noma hadi unajua hiyo ndo imeniogopesha bro.
Hiyo ndo inaweza kuwa noma kidogo.
So like wewe unaweza ni advice aje nisiwahi kuja hapa nikupigie simu tupatane mahali kwingine?
Zii, unajua mi siwezi kuuza for real. Mi naelewa hizi shit.
Kwa nini?
Mi naelewa venye maisha hukuwa, yeah. Mi naelewa, yeah. So siwezi kuseti.
Na what if lakini kuja hapa nimeogopa bro. Like maybe tu nikupigie simu kuje na nduthi tupatane mahali tupige story ndo rudi. Ama pia wewe unaweza niseti juu mimi maybe I'm the cause of all these things.
Ni kweli. Juu sahii naendelea fine. Sioni haja ya kukuseti ama nini. So I'm doing, although nasikia like Kuna vitu nasahau kwa kichwa wangu.
Aje?
Kuna vitu naendelea na nasikia kuna vitu nasahau. As in,
Like kichwa yake unaenda ukisahau vitu. Like hiyo unajaribu kusema nini? Your memory is being erased.
For real. Yeah, my memory yangu is like
Hivyo unamaanisha aje, bro?
Walai, walai for real. Naongea story na mabeshte zangu, naongea, tunaongea, tunaongea, najirudia story nilikuwa nimeongea. Hadi wameanza kuniuliza, ai nini shida?
Lakini maybe ni stress. Unajua ukiwa depressed lazima uchanganyikiwe. Acha mafikira mengi, bro. Kitu naweza kwambia ni stop thinking a lot na put God first.
Kweli.
Unajua kila kitu ukiweka Mungu mbele itakuwa ni fresh tu. Kama ni stress itaisha tu.
Kweli.
Sasa wewe unaombanga, bro, like after kupata hizo ma challenges zote huwa unaomba?
Yeah, for real mi huomba. Pastor Oti alikuwanga huku jana tukaomba. Yeah, I'm doing good.
Alikuja akakwambia hiyo ni fresh, ulifanya jambo la busara zaidi. Kuleta pasta akufanyie maombi. So kwa sasa hivi let me hope utakuwa fiti. Let me hope utapona mbio, like Mungu akijua itakuwaje.
Yeah, nitakuwa fine. Nitakuwa fine. Yaani mi nasikia tu naendelea fine.
So next time tukipatana nitakwambia, nitakupigia simu hiyo siku nikiwa ready, nitakwambia ukuje mahali fulani tupatane, lakini hapa sitakuja tena. Sawa sawa, bro, siko ubaya.
Kweli.
Usifikiri labda nimekuepa ama nini.
Hakuna shida.
Tutapatana tu siku ingine.
Hakuna shida.
Acha nisonge. Hiyo story imenishtua kidogo. Si tutapatana siku ingine, bro.
Sawa, asante.
Wazi.